Kadusko, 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 Kadus.
Just declare anything to Nairobi. Heavenly Father, we bring the people of Nairobi upon your hands, Heavenly Father. We bring the county of Nairobi. Tunaleta county. Baba, tunaleta county. Baba, we pray for the county of Nairobi. Baba, walinde, walinde Baba. Baba, walinde. Hakuna kama wewe Baba. Baba, wewe ni mwema. Nani alitembea juu ya maji?
Nani?
Nani alitembea juu ya maji?
Nani?
Nani alitembea juu ya maji?
Ni Yesu mwana wa Mungu.
Nilijua mtasema ni Yesu peke yake. Haleluya. Lakini mnajua si Yesu peke yake alitembea juu ya maji. Do you know that? Let us read the Bible because I can see some of you mnaanza kuniangalia na macho hai kiaje. Let us read the word of God. Sawa? So kindly, ladies and gentlemen, let us go straight to the book of Matthew. Matthew chapter 14. If you have a Bible, kama unatumia simu, let us go to the book of Matthew. Matthew kurasa wa chapter 14 verse 25 to 29.
Matthew.
Matthew 14, wewe usikie Asha, wewe pia wewe. 25 to 29. Tuko sawa? And the word of God says, between 3 and 6 o'clock in the morning, Jesus came to the disciples walking on water. When they saw him walking, pepo, unalala kwa kanisa yangu. Can you wake up? I cannot be preaching and somebody is sleeping. So the Bible says, tuko chapter 26, when they saw him walking on water, they were terrified and said, "It's a ghost." They started screaming with fear. Why? Why? Ghost! Ghost! But Jesus spoke and said, "Be courageous. Do not fear." Do not do what?
Fear.
Do not do what?
Fear.
Then Peter spoke and said, "Lord, if it is really you, order me to come out on the water to you." Nani amesema?
Peter.
Did Jesus call Peter?
No.
Did Jesus call Peter?
No.
No, Peter said to Jesus, "Lord, if it is really you, order me to come out on the water to you." Then what did Jesus say? Jesus said, "Come, baby, come. Come do what?
Come, baby,
Come, my child, come." Hallelujah.
Amen.
And that's what happens to God when, that's what happens when we call up to unto Jesus. Hallelujah.
Amen.
Mungu hataki kuambia tukwenda huko, hapana. He will tell you, "My son, come, baby, come." Hallelujah.
Amen.
That's how he found. Tupigeni Mungu makofi. Hallelujah.
Amen.
Then Peter started walking on water. Akaanza kutembea kijeshi kwa maji. He's going to where? Anaenda kupatana na Yesu. Akaanza kutembea kwa maji. Lakini punde si punde, ghafla bin vu, kukatokea mawimbi yakaanza kupiga, mawimbi yakapiga. Peter naye akashtuka. Peter kushtuka, akatumbukia majini. Alitumbukia aje?
Chui.
Haleluya.
Amen.
Alipotumbukia majini, Yesu akamwangalia akamwambia, "Bring your hand." Jesus lifted him up and then he said to him, "Peter, why did you doubt? Peter, why did you fear?" Hallelujah.
Amen.
Juu kusema ukweli, Peter alikuanga na imani ya kwamba anaweza tembea kwa maji. Haleluya.
Amen.
Lakini alipokuwa akitembea, changamoto zikatokea akiwa pale majini na akatumbukia. Haleluya.
Amen.
And that's what happens today. Hivyo ndo kunatendeka katika maisha yako. Pia maisha yako unapata mtu ameanza kufanya kitu akiwa na courage, but anapofika katika katikati ya safari anapigwa na changamoto, watu wanaanza kumwambia huwezi, huwezi fanya nini. Unapata mtu ameingiwa na uoga, anaacha kufanya biashara. Haleluya.
Amen.
So what I'm here to tell you, ladies and gentlemen, when you do something, don't Doubt. Hallelujah.
Amen.
Don't doubt and don't fear. Why? Because the hand of God is upon your life. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Tupigie Bwana. Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus. Hallelujah.
Amen.
Amen. Na sasa Roho ananiambia tunafaa kuombea the counties. Hallelujah.
Amen.
Because kwa counties, counties are not developing because people have doubt in themselves. Hallelujah. People have fear. Kwa hivyo tukaweze kusimama. Tukaweze kusimama ili tuombee the counties. Hallelujah. Tutaombea the county of Kiambu, the county of Nairobi, Bongia na the county of Mombasa. Hallelujah. Tukaweze kusimama sisi wote. Hallelujah. Hallelujah. Tuweze kunyosha mikono yetu pali the county of Kiambu iko. Kiambu iko upande huu. Tuanze kuomba. Baba, tazama Kiambu. Baba, tunaleta Kiambu. Rebeshe papa papa. Tunaleta Kiambu. Baba, wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Hallelujah. And we pray trusting and believing. Amen. Hallelujah. Tukaweze kunyosha mikono yetu katika the county of Nairobi. Nairobi kwa upande wa nyuma. Tuangalie upande wa nyuma sisi wote na tuweze kuomba. Baba, just declare anything to Nairobi. Heavenly Father, we bring the people of Nairobi upon your hands, Heavenly Father. May you protect them. May you guide them. We bring the county of Nairobi. Tunaleta county. Baba, tunaleta county. Baba, we pray for the county of Nairobi. Baba, walinde, walinde Baba. Baba, walinde. Hakuna kama wewe Baba.
Hapo OTC baba.
Baba, wewe ni mwema. Hallelujah. Hey. Hey. We hey. Man, hallelujah. With the same spirit, in the same atmosphere. Tuangalie upande wa Mombasa. Nyosha mikono zako katika upande wa Mombasa. Hallelujah. Declare something to Mombasa.
Tunakemea majini. We rebuke you in the mighty name of Jesus. You have no hand in our election. Tumekemea mapepo huko. In the mighty name of Jesus.
Hey, hey, man, hallelujah. Tupigie Bwana Yesu makofi tuketi. Tuanze kuketi chini, hallelujah. Tuketi chini, hallelujah.
Amen.
Amen. Na sasa ule wakati wa kutoa umefika. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na mbona nataja matoleo mnakasirika? Unaposikia ni wakati wa kutoa, you should be happy. Sawa sawa?
Yes.
Mungu ndiye alikupatia pesa ambazo uko nazo. Hallelujah.
Amen.
The more you give,
The more you receive.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tupigeni kwa master wetu makofi. Hallelujah. Ningependa kwa master wetu akaweze kuamka, akuje atuongoze na wimbo wa matoleo. Alafu ashazi wetu, mkuje mchukue sanduku ya sadaka, muiweke hapa mbele ili watu watoe matoleo. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
2 2 2 1 2 2 2 1 2 1.